Ile kitendo ilitendeka hapa sio kitendo ya kufurahisha watu, ilikuwa kitendo ingine mbaya, kwa sababu si tumeamuka tukasikia msichana ameuawa na bwana yake hapa.
Bibi akisema kwa sauti, akisema waende wakamwonyesha kwa nyumba mahali maharagwe iko.
Vile wamekaa hawajakaa juu hii kijana alikuwa ameoa bibi wa kwanza, wakakosana, bibi akaenda kwao. Sasa huyu naye akamtoa kwa kilabu, akakunja, wakakaa naye masiku kidogo, na walikuwa tu na furugu, walikuwa wanakaa na furugu huku nyumbani, hata kunywa wakakunywa pamoja, vita wakafanya vita. Hata watu wa area hii walikuwa wanasikia wanapigana, lakini juu wamezoea watu wa area walikuwa wanajua tu ni ile kitu ya kawaida.
Sunguka sunguka kwa nyumba, tukakuta hakuna mwili yoyote ya ile marehemu ambaye alikuwa amesema ameua, na yeye mwenyewe akapigwa simu tena akasema, msitafute sana mtu ambaye nimeua ako hapo kwa jiko, ako jikoni. Na wakati nilifungua jiko huko nyumba ya jikoni, tukakuta kweli ni kweli amemuua na amelazwa hapo kwenye jiko.